Ya misitu hapa tuna watu wa Forum,
Poland.
watu ambao mnahamasisha utumiaji wa nishati safi na salama, lakini pale watu wa TFS wako pale. Kwa tunashukuru kwa wote kwa pamoja kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu. Hapa tunahamasisha matumizi ya nishati safi na salama. Naomba wananchi wahamasike kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, wahamasike kutumia mkaa mbadala, kuni poa ziko hapa kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, lakini pia kulinda afya zetu tunapotumia kuni poa pamoja na mkaa mbadala au mabaki ya mawe, yani mabaki ya mawe ambayo yanatengenezwa kutokana na makaa. Kwa hiyo kutumia hii kitu unapata kwanza, unalinda afya yako, lakini pia unahifadhi mazingira. Maanake tunaachana kabisa na kukata miti pamoja na kutumia mkaa. Tunaacha kutumia kuni na mkaa, kwa hiyo tutakuwa tumeacha kukata miti, kwa hiyo tutahifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo tuombe tu wananchi wahamie kwenye matumizi ya mabaki ya mawe, kuni poa ziko pale ambazo tunaweza tukatumia tukahifadhi mazingira yetu, lakini tukapika haraka. Kwa hiyo ukitumia haya mabaki ya mawe unaweka ukaweka, unatumia masaa 6, si ndio? Masaa 6 yanakuwa bado yanawaka na yana moto mkali. Unaweza ukapika maharage, ukapika si nini, kila kitu unapika, lakini bado unakuwa uko salama wewe kiafya, lakini unakuwa umehifadhi mazingira. Wenzetu wa TFS wako pale, tuendelee kuhamasisha wananchi waendelee kuhifadhi mazingira, waendelee kutumia nishati safi na salama. Asanteni sana.
Leo hii tuko katika maonyesho haya ya mbio za Mwenge katika wilaya hii ya Makete. Lengo ni kuhamasisha wananchi wa wilaya ya Makete wajitokeze kupata elimu hii ya ufundi stadi, namna gani ya kuhudumia misitu yao, namna gani ya kuchakata misitu na namna gani ya kutengeneza samani nzuri. Lakini pia namna gani ya kuhamia kwenye teknolojia za kisasa zinazohamasisha utengenezaji mzuri wa samani, lakini pia matumizi bora ya mazao ya misitu. Lakini pia tunahamasisha na kuchochea mambo ya nishati mbadala ambayo yanatokana na vumbi la mbao. Katika wilaya hii ya Makete ni wilaya ambayo inapatikana sana uchakataji, shughuli za uchakataji wa mazao ya misitu zinafanyika kwa wingi. Hivyo taka zinabaki msituni. Sisi tuna lengo la kuhamasisha uongezaji wa thamani. Kutumia zile taka za mbao zinazobaki baada ya kuchakata mazao ya misitu, tunaweza kupata nishati mbadala ambayo tunaongeza kipato cha mwananchi, lakini pia tunaokoa ukataji miti ovyo kwenye misitu ya asili na mambo mengine.
Na tunaendelea kutoa elimu na pia tunaendelea kutoa msaada wa vifaa na ili iweze kuwa rahisi kwa wale wakulima au wale wananchi wakati moto unapotokea waweze kudhibiti kwa haraka.
Sisi watu wa wilaya Makete tunaotesha miche, lakini pia tunapanda miti. Tunapanda ile miti ya zamani ambayo sio ya kisasa. Hii elimu ambayo tumeipata sasa inanisaidia kwa sababu kumbe nimegundua kwamba kumbe kuna mbegu za kisasa ambazo kumbe unaweza ukapanda kwa muda mfupi, halafu ukapanda halafu kala kwa muda mfupi.